Mtazamaji, hii ni AYO TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, nyuma ya kamera yuko ndugu yangu Mudi TZA. Tupo kwenye mtaa wa Mazuru, ni Mbezi Mazuru, ni moja kati ya mitaa ambayo inapatikana ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kilichonileta hapa ni kuzungumza na Bi Halima Msabaha. Yeye ni bibi ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 62, lakini ana tatizo. Nyumba yake kama unavyoona hapa nyuma yangu, hii ni nyumba ambayo anaishi Bi Msabaha. Ni nyumba ambayo imebomoka mwaka juzi baada ya zile mvua kunyesha. Unaona kabisa hali ilivyo, kuna mfereji unapita hapa, kwa hiyo ilipelekea nyumba kubomoka. Na baada tu ya kupata taarifa kwamba nyumba imebomoka, akawa amepata stroke, paralyze upande mmoja, na alidumu na hiyo hali kwa muda mrefu kidogo. Bi Halima anaishi mundani na mtoto wake mmoja ambaye ni mlemavu. Alibahatika kuwa na watoto watatu, mmoja akafariki, wamebaki wawili. Mmoja ana matatizo ya akili, ni mlemavu wa akili, na mwingine ni mlemavu wa macho na miguu pia. Mume wake alifariki miaka kadhaa nyuma. Walikuwa wanawake watatu ambao waliolewa na huyu mwanaume. Baada ya kufariki kwa na mzozo hapa na pale, kesi mahakamani huku na kule, akafanikiwa kupata fedha ambayo ilimwezesha kujenga nyumba, lakini kwa bahati mbaya nyumba yenyewe ndio hiyo ambayo imebomoka. Kama unavyoona upande mzima, chumba kile ambacho alikuwa analala mtoto yule mlemavu chote kimebomoka. Hii ni exclusive interview ndani ya AYO TV. Nikupeleke sasa ndani tukazungumze na Bi Halima aweze kutuambia kinagobaga yale ambayo yamemkumba kwenye maisha yake.
Mambo yangu sio mazuri, mimi naumwa, nyumba yangu imebomoka. Naumwa toka 2018. Mvua ile kubwa ndio ilikuja kuchukua mafuriko ya nyumba ikabomoka. Wakati huo na mimi ndio nimepata presha, nikawa naumwa, niko kitandani siinuki. Majirani zangu wao ndo wananisaidia mimi maji, kuoga, kula kwangu. Nashukuru majirani wamenisaidia. Lakini serikalini hakuna msaada uliojitokeza. Mwishowe nikawa nimepata nguvu, nikaenda kwenye kikao, wenyewe wakaniambia mimi hapa nihame. Sasa mimi nikauliza, mimi nitahama vipi hapa? Ile nyumba ningekuwa ya kuinua na kuondoka, mimi ningeinua na kuondoa kupeleka kwangu. Mimi kwangu sio mbali Chalinze, lakini kwa kama huna pesa ni mbali. Ikibidi nipate msaada hapo angalau shika chochote hiki uende.
Nataka kufahamu kwanza kabla hujafikia kwenye hapo ambapo wanasema walikwambia uondoe nyumba, uhame hapa baada ya nyumba kubomoka. Hii nyumba ulijenga mwenyewe kwa nguvu zako?
Nilijenga mwenyewe kwa nguvu zangu. Baada ya mume wangu alivyokufa nimepata mafao, ndio nikawa nimekimbizia hapa, na palikuwa hapa ni kilima, lakini kulikuwa na daraja. Lile daraja lililokuwepo hapa ndio lilikuwa limeniasili mimi. Baada ya daraja hili kulikuwa na daraja lingine likaa bovu la pale bondeni pale, barabara kubwa hii ya Goba, ndio akawa wametengeneza. Walivyotengeneza wakatengeneza gableni zao kubwa, pua zake zikawa zinaelekeza zinabeba michanga yote. Kwa hiyo upande wa daraja hili hapa ukaelemea upande wa kule kwenye msikiti, kwangu ikachomoka, kuchomoka ikabeba na nyumba na mchanga wa nyumba wote. Lakini tatizo chanzo ni daraja la lile la nani lilokwenda njia ya Goba ndio lilobomoa nyumba hii.
Na kabla ya mume wako kufariki mlikuwa mnaishi hapa pia au ilikuwa
Mume wangu alivyofariki nikawa nakaa kule Magomeni.
kabla ya kufariki mume wako mlikuwa mnaishi pamoja kule Magomeni?
Alivyofariki kabla ya kufariki tulikuwa tunaishi pamoja. Baada
Magomeni. Baada ya kufariki zile fedha za mafao, uwanja ulikuwa nao muda mrefu au ulinunua baadaye?
uwanja nilinunua pesa hiyo hiyo niliyopata kule na kujenga, nilinunua uwanja huo milioni 3. Na kujenga nilijenga nyumba hii milioni 14. 10 sina moja katika hizo hela nilizopata. Nimezikimbiza moja kwa moja. Yaani mimi nilipofika tu nikakimbiza hapa hapa, sikuwaza chochote. Sasa tena nyumba ilivyokuwa imefanya habari ya kubomoka, ndo na mimi nikaa nimewaza mpaka nipata stroke ya kudondoka. Nimekuja
Ilichukua muda gani huko? Uliugua kwa muda gani baada ya kupata stroke?
niliugua mimi kama mwaka, toka mwaka juzi ule 18 nikaugua mpaka leo hii.
Mpaka sasa hivi hujakaa vizuri.
Mpaka sasa hivi sijakaa vizuri. Sasa hivi naenda kanisani Mwenge kwa Mwingira ndo hapa najikaza kidogo, mwili umekaza, lakini nilikuwa nikitembea nadondoka. Hata kisado hivi kubeba siwezi. Na nilikuwa kazi zangu ni za nguvu, nikande ngano, lakini sasa hivi siwezi kukanda ngano, na samaki naendaga kuchukua kunduchi, siwezi kuchukua samaki. Nimekaa humu ndani ni mtu wa kuombaomba tu, nikimpata jirani naomba.
Unapiga mgawa?
Nilikuwa sipigi ngahawa, nilikuwa nauza samaki wa kukaanga na maandazi ya kuuza, nilikuwa nakaanga na
Unaambia kanda ngano. Hapo nyuma nje hapa ulikuwa unaenda kule pale Mazuru pale stendi.
pale Mazuru pale kuna kibanda changu nilikuwa nauza.
Kwa hiyo sasa baada ya nyumba kubomoka, kukuwa na mtu ndani wakati wa kukuwa na madhara walijitokeza.
Jitokeze madhara haya.
Maana naona chumba pale sehemu imebomoka sana ni chumba kabisa naona kile.
Alikuwepo mtu kalala lakini tukamvuta hajadumbukia, maana ilikuwa ni asubuhi. Roho iliniuma. Nilikuwa namtafuta mkuu wa nani? Mkuu wa mkoa.
Ndio.
Sijapata sababu ya kumpata. Wakawa wananizungurusha tu mpaka mkuu wa mkoa sijampata, mpaka hii leo nikawa nimekuja kumpata kwa wajane Mwenge, na Mwenge nilienda nikadondoka, mguu wote ukawa umezidi kustroke.
Hapa alipoita jana kipindi kile.
Alivyoita jana. Barua yangu sijui kama kaipata huyu mkuu wa mkoa au vipi, sijapata jibu lolote. Usiku mimi silali, mvua ikinyesha mimi nahangaika na huyu kwa sababu hapa karibu na maji. Kwa hiyo mimi nakaa silali na mwaza huyu. Ndio na mimi na mwenyewe naumwa. Kwa hiyo sasa maisha yangu atakaaje? Bora basi nipe chochote mimi niondoke.
Kwa uko tayari kuondoka?
Mimi niko tayari kuondoka. Hata leo nikiambiwa chukua chochote hiki mimi naondoka. Mimi naondoka kwa sababu mimi na mtoto ana hali mbaya, huyu hana macho. Alafu akili hana, ni mgonjwa wa akili. Si ana cheti hicho. Naenda Muhimbili mimi kila baada ya mwezi wanaenda kumcheki. Mwezi na hapa nimeandikiwa niende mwezi wa tarehe 2 ya mwezi tarehe 26 ya mwezi wa pili nimpeleke. Dawa nikachukue kule. Tena na kuchukua dawa ustawi wa jamii. Sina hela ya kununua. Nikienda Jumatano wananiwekea kwenye kompyuta dawa za huyu, ndio wanakuja kunipa. Mpaka Jumatano naenda kuchukua. Ukichelewa hapo ndio kanunue madukani.
Dawa za nini? Za macho sasa, za upungufu wa akili.
Dawa za akili.
Na ulemavu pia wa akili.
Yule si yule ni mlemavu wa akili na yale macho kayatoboa mwenyewe. Kayatoboa baada ya kuruka akili.
Aitubua vipi?
Alitoboa akachukua sindano, sindano hizi wanazochomea watu. Akachukua, akaponda mua, akisha kachuja, alivyochuja mimi niko shamba kipindi hicho sijambo mwaka 13. Baadaye sasa akawa anachova ile sindano kama anavovuta, anatia kwenye macho, anatoboa kwenye macho, kamaliza hili hapa, katoboa huku. Mpaka tulienda walivyonipigia simu tukaja tukamchukua tumempeleka hospitali ya macho. Hospitali ya macho meneja alikataa, akasema mimi tukio hili tangu hospitali yangu sijaona tukio hili. Ya ni mapepo. Sijamuona mgonjwa amekuja hapa, hii kesi. Tafuta ndugu yako aje akasimame tu aone tutavumpresheni macho. Walimkatalia.
Alikuwa anatoboa mwenyewe kwa kutumia,
Alitoboa kutumia ile sindano mwenyewe. Katoboa la kwanza la kulia, kamaliza. Katoboa lingine kamaliza. Kachukua mtu kajifunika.
wakati huo yuko peke yake huko ndani.
Yuko peke yake ndani. Na mimi nilikuwa shamba.
Na sasa kwa sababu unaishi naye na tatizo kidogo kama hivyo, kufikiria kumtafuta hata binti wa kazi hata kutokea nyumbani pale Chalinze akaja akawa anaishi anamwangalia
Mtu
hata mdogo wako tu.
mdogo wangu. Sasa hivi kuchukua mdogo wako unaweza ukamchukua mkijapo msielewane. Kwa sababu ukiangalia mimi mwenyewe sina uwezo, huyu hana uwezo, atatusaidia wote. Si nikaa na mjukuu wangu hapa, lakini hata hatukuelewana. Baadaye kaondoka yuko kwa mama yake.
Watoto wangapi?
Mimi na watoto watatu, walikuwa wanne, mmoja amefariki. Mimi matatizo ya akili kwetu ni hapo. Babangu mzazi alikuwa ana matatizo ya akili. Ndugu zangu walio wengi wana matatizo ya akili. Kwa hiyo na mimi mwenyewe hapa niliumwa matatizo ya akili, natembea mapolini mwaka 2011. Nilihama hapa. Tena nilikuwa nishakuja hapa, alafu nikakimbia nyumba hii, nikaenda kukaa shamba. Nikawa nafunga humu mote huu, humu mote huu, nafungwa humu mote makamba. Hospitali kule hakuna. Baadaye mwenyewe nimepata akili ndo nikaja huku.
Na ni vitu kwani kitu cha mshafuatilia kujua tatizo pengine,
Nishafuatilia sasa hivi si niko huko sana ombewa kwenye maombeaji. Hakuna kingine. Nilishapelekwa kwa waganga wangapi. Naona maombi ndio yatanisaidia mimi.
na umemwambia na ndugu zako pia umejaribu kufanya utaratibu wa na wao pia wapate maombi.
Nilishawaambia ndugu zangu mje tufanye maombi. Mimi hapa Sasa hivi naendelea kuwa mzima. Niliwaambia na mpaka juzi nimpeleka mchungaji, alienda huko. Alienda huko mamangu mimi bado mzima. Alienda huko mama akakubali, akafurahi.
Kwa hiyo watoto wako wote wawili kama unavyosema, watoto watatu, mmoja matatizo ya akili.
Mmoja amefariki, matatizo ni hayo hayo.
Kwa hiyo mbaki wangapi?
Wamebakia watatu.
Mmoja matatizo ya akili na yeye, mwingine naye
Naye mwingine ana matatizo ya akili, anachinja watu tu huko barabarani.
sasa umebakia mtoto mmoja huyo.
Sasa hivi nimebaki na huyu. Na huyu naye ndio hivyo. Akianza humu ndani ananipiga. Ananipiga. Atakaa pale mlangoni anavizia, ananipiga. Sasa mimi na shida, naomba nisaidiwe. Bora nitoke hapa kwenye pango la shimo nikakae hata nyumbani.
Wewe unataka usaidiwe hasa nini?
Mimi nataka nisaidiwe hata kama pesa sasa. Pesa ndio kitu. Nisaidiwe pesa, na hali kama huyu hapa huwezi kunini.
Uondoke nayo.
Bora nikakae naye sehemu ambayo ilikuwa salama.
Hatua uliofikia wewe umeshakukaa hapa Dar es Salaam, unaona tena si rafiki. Watamani utoke uende Chalinze ukaendelea na maisha mengine.
Natamani sio kuendelea maisha mengine, naondoka kishida hapa nilipo. Nilishatoka Chalinze toka 79. 79 nimetoka Chalinze. Huko Chalinze mimi ni mgeni. Naenda kishida.
Lakini akitokea labda mtu akasema anakusaidia kujenga pale palipobomoka hii nyumba kukarabati, wewe ubaki hapa hapa ukapata
Akitokea nashukuru, akitokea akisema mimi namsaidia, najenga palipobomoka pale, namwekea atakaa salama, mimi nashukuru.
na kamtaji kidogo labda.
Na kamtaji nashukuru kwa sababu mimi nimetitia sana, nimetitia kama nilivyotitia nyumba yangu. Kwa sababu nyumba yenyewe hii ndio hela ya mwisho, alafu imekuja kuwa hivi. Nikikaa mimi hata kama napika, nampikia huyu tu chakula. Nakaa mimi nashika tama tu.
Ndugu, jamaa, marafiki, naamini kila binadamu kama unavyosema kuna wazazi, sasa mama yuko tayari Chalinze pale, inawezekana kuna ndugu zako ulizozaa nao familia moja. Hawa hamna mtu ambaye anakukimbilia kusema bwana una matatizo wakusaidia kushika mkono?
Mimi nawaambia ndugu wote, jamani, hakuna kwanza anayekuja. Kwenye shida kama hii umuoni ndugu.
Kweli eh?
Kwenye shida kama hizi umuoni ndugu.
Ulijaribu kuwafuata sasa, hata kama sio kwa kuwaona wao hapa, ulijaribu kuzungumza nao, mimi mwenzenu na shida, ndugu, mfanye mpango at least mnijengee nyumba kama palipobomoka, at least mfanye chochote nipate kamtaji kidogo niendelee, maana nimepata
Wote wanayajua. Wote wanayajua. Mimi kuna kipindi nilienda huko nyumbani. Nilivyoenda huko nyumbani nikawaambia wote wanajua kwamba mimi hali yangu kama, lakini hata mmoja aliyokuja kusogea hapa kusema tuangalie kama ulivyonijia wewe leo ndugu yangu. Wewe ndio ndugu yangu. Kwa sababu wewe umetoka huko umekuja kuniona. Na umesikia tu umekuja kuniona. Kwa hiyo wewe uliokuwepo hapa kuja kuniona ndio ndugu zangu. Kwa sababu ndugu umezaliwa naye tumbo moja, lakini matendo yakiwa tofauti undugu hamna. Wewe ikashasikia kwamba toka mwaka 2018 nyumba mimi imebomoka, hata kukanyaga hapa hajakanyaga. Na mimi ndio maana nimekaa hapa na mwanangu, tumekaa tumejifungia hapa. Laiti mwanangu kuja siku tunaenda kwenye semina pale, ndio tena kuniona mama. Nikamwambia mwanangu, mimi hapa nilipo hali yangu ndo kama hii hapa. Nimefika nyumbani pale, njoo nyumbani, njoo. Akanambia nakuja, nakuja mama, nakuja. Kwe leo hapa nimeona kama ndoto. Kaja mwanangu laiti kuniona. Ndugu, huo ndo ndugu mama, huo ndo ndugu. Sababu na mtu ukimwambia ndugu yako akikukimbilia ndo ndugu yako. Lakini sasa ndugu unamwambia anakaa kimya. Wewe ukienda utaonekana umepeleka mambo ya ajabu. Katumia ujana wake huko, sasa hivi anatuletea uzee hapa. Mimi sitaki.
maneno yao. Pole sana mama.
Ndio maana nimekaa hapa na mwanangu, tumekaa tumejirundika hapa. Usiku mvua ikinyesha tunatoka nje na mtoa tunakaa nje.
Inawezekana wakati unaishi na mume wako mambo yako mazuri, walikuwa wanakusaidia wa ndugu zako.
Sasa si nilikuwa na mume, sasa hivi mume sina.
Inawezekana walikuwa wanatoka Chalinze wanakuwa nao.
Wanatoka Chalinze wanakuja, tunakuwa wote. Kwa sababu nina nguvu na nina pesa. Na mimi mwenyewe nilikuwa nafanya biashara. Lakini sasa hivi mimi mwenyewe sina biashara. Ndio maana ndugu wanakupa majina ya ajabu. Mara wakwambie mchawi, mara wakwambie hivi, ili nini, kutokana na nini wasikusaidie.
Ushakutana na hizo kashfa za kuombea uchawi sio?
Washaniambia sana, washaniambia sana, washaniambia sana. Na ndio maana nimesema nakufa hapa na mwanangu, kwa sababu mimi sitaki kashfa. Unakuwa na jina lako lingine, unakuja kupewa jina lingine.
Na kati ni shida. Na mwingine utamkuta kabisa anakuambia sasa tutamuona. Sasa tutamuona. Sasa tunamuona. Mimi naambia mimi atanisaidia Mwenyezi Mungu, ndio atanisaidia mimi. Ndugu wote wanajua kama mimi nilibomokea, lakini hakuna ndugu hata mmoja aseme niende nikamuone pale alipobomokewa. Nikamuone tu, yani kuja kutia jicho tu kusema aje hapa. Mimi nimekuja hapa kukuona wewe. Hamna.
Pole sana.
Asante.
Pole sana.
Lakini nashukuru wamenifagilia, nimepata ndugu wengine, nimepata watoto wengine.
Ya kweli. Tumekuja hapa kufariji, hamna shida.
Ndugu zangu, nyinyi ndio ndugu zangu, sio ndugu wa kuzaliwa nao, nyinyi ndio ndugu zangu.
Pole sana. Mtazamaji, bado tupo kwenye nyumba ya Bi Halima Msabaha. Tumezungumza na Bi Halima, umesikia ambaye amezungumza yote kuanzia pale ambapo mumewe alikuwa amefariki mpaka sasa ana msaada kama anavyosema, msaada pekee ambao anategemea pengine ni wasamaria wema, wewe ambao unatazama wakati huu unaweza kumsaidia. Nyumba ambayo anaishi sasa hivi ndio hivyo imebomoka, upande karibu upande mzima umebomoka, na ni hatari kwa sababu wakati wote unaweza hata nyumba nzima ikabomoka. Tamani kurudi Chalinze, lakini anarudi anaanzia wapi? Ameondoka miaka mingi iliyopita. Tamani kubaki hapa, lakini hana cha kufanya, hana msaada, hana biashara, hana chochote kile. Biashara alikuwa anaifanya imekufa baada ya kusikia taarifa za kwamba nyumba imebomoka, alipata stroke, paralyze, kwa kila kitu kimefeli. Anaishi na mtoto wake hapa ndani, mtoto ni mlemavu wa macho, mlemavu pia wa akili, wakati mwingine zimetulia, wakati mwingine zikianza basi anampiga hata mama yake ndani. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo hakika vinatia huruma kweli kweli. Nataka nizungumze kidogo na mtoto anaitwa Rashidi, tumsikie Rashidi anasemaje kidogo kwa upande wake, hali yake ilivyo wakati huu na vitu vingine. Mambo, unajisikiaje?
Poa, najisikia sioni tu.
Mwili ukiachia mbali kwamba una tatizo la macho au ulemavu, mwili wako uko sawa? Hamna chochote hamna kiungo kinakuwa kinakuuma?
Sawa, mwili upo sawa.
Eh? Mwili uko sawa. Lakini matatizo ya kutokuona. Ukiachilia msaada wa mama, hamna mtu mwingine ambaye anakusaidia, anakupa msaada.
Hamna msaada mwingine, ndo huo tu wa mama. Chakula
Na huwa ukiamka asubuhi wewe shughuli zako zinakuwa nini? Unafanya chochote kila au unakaa tu nyumbani kumsubiri mama atafute chochote mule?
hamna. Nikiamka asubuhi sisikii lolote, uchovu tu. Piga mswaki basi, chakula mama ananisaidia.
Ikitokea mtu anataka kukusaidia ukupeleke shule ukasome, kuna zile shule za watu ambao wana matatizo ya ulemavu wa macho, usome uweze kumsaidia mama, pengine upate kazi. Uko tayari?
Taenda
Hujawahi kusoma kabisa?
kusoma najua.
Umesha kwenda shuleni? Au hujaenda?